Sheikh Kishki, mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika ambayo hufanyika kila mwaka ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, lakini kipekee hufanyika ndani ya uwanja wa Taifa. Nitumie fursa hii kuwaalika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla katika mashindano ya kitaifa. Mashindano ya kitaifa bimaana ni mashindano ya Tanzania nzima. Mashindano haya yatafanyika kesho insha Allah, siku ya Jumapili kesho mapema kabisa kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyikia au yatafanyika pale ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja chini ya usimamizi wa mama yetu Bibi Aisha Sururu. Mnazi Mmoja pale, watu wote mnaalikwa, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, hakuna kiingilio, ni bure. Huu ni mwezi wa Qur'an, ni wajibu wa Waislamu na Watanzania kuhudhuria katika mashindano ya Qur'an na kuienzi Qur'an katika mwezi huu. Kwa hivyo tunawaalika rasmi kesho katika mashindano ya kitaifa ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja, na kama alivyotangulia mwenyekiti kwamba mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya mashindano ya kitaifa ambapo yatafanyika kesho katika uwanja wa Mnazi Mmoja tarehe 25, Jumapili ijayo tarehe 25 mwezi huu huu mwezi wa 4, tunawalika tena rasmi na kwa mara nyingine katika mashindano ya Afrika yatakayofanyika katika uwanja wa Taifa, na kwa sasa ni uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru. Ni mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21 kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Kumbuka ya kuwa hakuna kiingilio, ni bure, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, Waislamu wasio Waislamu, mnakaribishwa. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Karibuni sana. Baada ya kutoka katika mashindano ya kitaifa ya kesho, tuambatane tena wiki ijayo tarehe 25 katika uwanja wa Taifa katika mashindano ya Afrika. Baada ya wiki moja tena tarehe 2 mwezi wa 5, sasa mashindano yatakuwa yamehitimishwa kwa tuzo ya dunia au mashindano maarufu ya dunia yatakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 5 mapema kabisa ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee hapa hapa Dar es Salaam katika maeneo ya Upanga. Mashindano haya ndio mashindano makubwa zaidi yanayoshirikisha nchi nyingi zaidi duniani chini ya shekhe wetu kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo. Kwa hivyo Watanzania, kwa heshima na taadhima, tunakualikeni katika mashindano makubwa zaidi yanayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Mashindano ya kitaifa ni kesho uwanja wa Mnazi Mmoja. Mashindano ya dunia tarehe 2 mwezi wa 5 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa namna kipekee nchi yetu ilivyobarikiwa ni nchi ambayo serikali yetu, katiba yetu, sheria ya nchi imetupa uhuru wa kuabudu na kufanya majambo yetu ya kidini, na ndiyo maana taasisi mbalimbali ikiwemo na taasisi ya Aisha Sururu Foundation, Al-Hikma Foundation na taasisi ya Ibn Jazari, tunaandaa mashindano ya Qur'ani kila mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mapana na marefu, na hakuna anayetuzuia kufanya hivyo. Huu ni mwezi wa Qur'an na Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu, na wema waliopita walikuwa wakifunika vitabu vyote na kuviweka kando na kuelekea kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Wapenzi wa Qur'ani wa Tanzania, karibuni sana Katika haya mashindano makubwa zaidi nchini Tanzania, mashindano ya kitaifa, mashindano ya Afrika na mashindano ya dunia. Karibuni sana, na kote hakuna kiingilio, ni bure kabisa kabisa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa umoja wetu sisi watu wa Qur'ani. Qur'an ndio mwongozo wetu, unatuongoza namna hiyo. Qur'ani ishatuambia tuambizane vizuri, tusitendeane vibaya. Kwa hivyo ndio umoja nguvu. Tumepeana umoja huu ili kutia nguvu kwa Waislamu wote na jamii kwa ujumla. Sasa tuna mashindano yetu makubwa Tanzania ni haya, kama alivyosema alopita Sheikh Kishki na Sheikh Wakati. Mashindano yataanza kesho tarehe 18 uwanja wa Mnazi Mmoja, yani mashindano ya kitaifa Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar na Pemba. Yataanzia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 yamemalizika. Tukijaliwa inshallah, wote mnakaribishwa mfike katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Yatakayofuatia ni mashindano ya mwanangu Sheikh Nurdin Kishki, yatafanyika tarehe 25 uwanja wa Taifa. Wote tunaelewa. Basi karibuni wote kwenye mashindano haya. Sisi wote wamoja, kitabu chetu kimoja, mwongozo wetu mmoja. Tukimaliza kwa Sheikh Kishki, tunakuja kuingia kwenye mashindano ya dunia yatakayofanyika Diamond Jubilee Hall tarehe 2 mwezi wa 5. Mashindano ya kidunia haya inashirikisha dunia yote, kila nchi anakuja mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo jamani, mnakaribishwa wote kwa sehemu zote tufike tukijaliwa inshallah. Na mgeni kwa upande wa shughuli yangu ya kesho, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusikose hala hala. Na jamani, wote wamoja, wote ndugu moja, na wote sisi tuko pamoja katika Qur'ani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, tabarakallah.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu mnaotuona katika vyombo vya habari, naizungumza hapa ni Sheikh Othmani Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani na pia ni msimamizi mkuu wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Tumekuiteni hapa kwa umoja wetu, tumekuiteni hapa kwa dhamira kuu ya kuwatangazia mashindano yetu ambayo tunayoyafanya tukiwa ni watu wa moja, kwa sababu Qur'ani ni moja, mtume wetu ni mmoja, na dini yetu na Kiislamu vile vile ni dini moja. Kwa hiyo pamoja na kwamba mashindano yamegawanyika gawanyika, lakini sisi ni wamoja na tunatoa sauti moja kuwaiteni Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, njooni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kuna baraka na mafanikio mengi sana. Mashindano ya mwanzo kabisa kuanza ni kesho. Kesho tarehe 18 mwezi wa 4 tunaanza mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na mama yetu mpenzi Bi Aisha Sururu, mwanamke pekee tunayeweza kusema ambaye anayefanya mashindano ya Qur'ani sio Afrika, sijui ulimwengu mzima, hatujafanya bahthi ya kina, lakini katika Afrika tuna uhakika Bi Aisha Sururu ndiyo mwanamke pekee aliyejitoa kusimamia mambo ya Qur'ani. Mashindano yake insha Allah mama yetu huyu yapo kesho tarehe 18 mwezi wa 4 pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja, pale viwanja vya Mnazi Mmoja, kesho tarehe 18 ndiyo tutakuwa na mashindano ya kitaifa pale kuanzia asubuhi saa 2. Mashindano haya yatapambwa na mpenzi wa Qur'ani, waziri wetu mkuu ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Shime alaikum.
Waislamu, kila mmoja atakayesikia sauti hizi, tunawaomba muache yenu kwa ajili ya Qur'ani, na tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, na mwezi wa Qur'ani, ipeni Qur'ani nafasi yake katika masikio yenu, ipeni Qur'ani nafasi yake katika nyoyo zenu, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira insha Allah.